Salimia watangazaji wote, ndugu waandishi wa habari, tunawapendeni sana. Mimi sina mengi ya kuongea, nimemsindikiza mwanangu.
Na ongea.
Yeye ndo mwenye mengi ya kuongea
Sawa. Uchebe, karibu sana. Mic za kwako ACI.
Okay. So naweza nikasema kumradhi sana na nashindwa hata kuongea kwa thamani the way jinsi mnavyonionyesha mpaka kufikia hatua hii. Naomba mnisamehe sana kwa kuchelewa, lakini bado nashukuru mnavyonisupport kwa sababu wote ni vijana wenzangu kama mimi mnanisupport. Na pia kama mnavyoona nyuma kuna bango la Star Times, of course mnaliona. Na pia watu watashangaa sana why Uchebe anaingia katika vitu ambavyo viko tofauti na nje ya kazi yake, ambapo moja wapo kama garage, lakini pia sanaa ina vitu vingi. Na why watu watajiuliza kwamba Uchebe kwa nini anaweza kuigiza? Of course kwenye maisha unatafuta riski, lazima kuna njia nyingi za kutafuta riski. No, napenda kushukuru kwa hilo pia kwa kuona thamani yangu mpaka kufika hatua hii. Na kama unavyoona kwenye pini kuna watu wengi wapo, mmoja wapo Shaboko, Masharavu, nipo na director yangu ambaye anasimamia Karunde, niko na mama yangu pale, lakini dada yangu alijitambulisha vizuri baada ya kuzungumza. Na pia napenda kushukuru sana tena sana. Wao watajiuliza, napenda kumshukuru sana Shilole kwa sababu nisingefikia hatua hii ambayo nimefikia hapa pasipo kumshukuru mtu ambaye nilianza naye kwenye maisha. Kwa sababu wote hapa usingekuja kama ningekuwa naitwa Ashraf. Nimekuja hapa kwa sababu hata ndugu zangu wameona, kwa sababu naitwa Uchebe na nina nafasi kubwa katika nchi yangu na nina kila sababu ya kupambana kama kijana. Kwa I see you shishi baby, I got you. Sio siku na pia I know jamani, lazima nimshukuru. Haona yeye anaogopa jamani. Lazima nimshukuru kwa sababu bila yeye nisingefika hapa. Kwa hiyo madam anaweza akazungumza chochote kupitia mkataba wangu, nitasaini hapa wa Film Product pamoja na Star Times. Lakini ni kitu ambao wanakikaa nashindwa kuconfirm na nashindwa kuvumilia the way jinsi alivyo, mnamuona mwenyewe. Kwa Makengi jitahidi kushoot, najikuta nacheka tu. Nimechukua character pamoja na kina Chris Mzwanda, kwa hiyo nimeshoot character kama 31. Kwa soon as possible inshallah mtaviona hivyo vitu. Niko na Shaboko na watu tofauti tofauti. Kwa support yenu naiomba sana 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 sana. Nadhani Shaboko analifahamu hilo. Sina kazi mbovu kwako.
kabisa.
Na watu wengi walizani sitaweza kufanya. Bro, kwenye maisha hakuna kitu ambacho kinasema hakiwezekani. Kijana ambaye una focus, leo unashika kamera, kesho utashangaa unamtuma mtu wewe, leo umetumwa, kesho unamtuma mtu. Kwa hiyo lengo na madhumuni kuonyesha kwamba tunaweza. Yaani vijana tunaweza, na kama unavyoona Mama Samia anauchapa sana mwingi, na mimi nimeuchapa sana mwingi kwenye filamu ambayo niko na Shaboko. Wataangalia ST Bongo live kuanzia leo na leo tarehe ngapi?
Leo Jumatatu.
Tarehe
Leo nadhani tuko episode ya 19.
episode 16.
Leo tuko episode ya 19 ya msimu wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo Jumatano ni msimu wa pili. Kesho tunamaliza season ya kwanza. Jumatano tunaenda kuanza msimu wa pili, episode ya kwanza.
Kwa ananishindwa aniwezi. Lakini sasa nikawa najitahidi sasa, kwa sababu mimi ni msanii mkubwa ambaye najua nani, nikawa nikicheza simwangalii sasa Uchebe, najifanya na kama naangalia pembeni, maji tu mimi nisiangalie na yeye, kwa sababu tukiangaliana lazima acheke. Lakini nikajitahidi, nikakaa nikamuelewesha, yani wewe mimi ukiniona hivi, yani nikifanya hivi fanya hivi, mradi usicheke, ili tufanye kazi tumalize. Kiukweli tunafanya naye kazi vizuri, ni mtu mstaarabu, mtoto mwenye heshima zake. Kwa hiyo nakukaribisha sana mwanangu, pambana, sanaa yetu ndio hii ya Bongo, pambana ili tufikie malengo yako.
ST Bongo. Pia nilipewa nafasi ya kuchagua kupendekeza watu watatu ambao naweza nikashoot nao baadhi ya hizi sini. Nikapendekeza jina la kwanza liende kwa BABALEVO, jina la pili liende kwa H Baba, na nisiwe muongo, jina la tatu kwa sababu nilipendekeza pia liende kwa Shilole. Kwa nini namtaja tena Shilole? Kwa sababu alikuwa Bongo Movie after mimi, na kama nyimbo yake ya kwanza ya Mchaka Mchaka nilipa ujasiri na nilishoot movie yake moja. So kwa nilipendekeza majina yangu hayo hivyo yani. Kwa muda wote time yoyote utaviona hivyo vitu hapo.
Okay, kwa kumalizia pia upande wa Star Times naomba niendelee kuwasisitiza kwamba tamthilia ya Pini itakuwa inaruka kupitia ST Bongo na ST Swahili.
Vyote hivyo vinapatikana katika kisimbuzi cha Star Times, channel zote mbili. Kwa hiyo mtaona kupitia ST Bongo na ST Swahili. Asante.
Sasa sijui nasoma vipi sini zangu. Jina
Ngoja nihakikishe kweli unajua kusoma. Labda nihakikishe wewe unajua kusoma.
shahidi sasa.
Achana nayo.
Hapa jina. Sahihi yangu wapi sasa?
Na
Hapa.
7 mwezi wa 3 2022.
Tarehe wapi?
Hapa.
Tarehe ni ngapi? Tarehe ngapi leo?
Tarehe 7 mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Mwaka 22. Hapa.
Sasa ni jina. Tarehe 7. 3.
Ambavyo wanafanya watu wengine ambao wamekutangulia.
Kwanza kuimba mimi sijui ndugu yangu. Kuimba sijui na sijawahi kutamani kuimba. Siwezi kubadilisha form ya maisha kwa sababu gani? Nimefanya kitu kutokana na uwezo wangu, nimeona nafasi yangu ya garage, nafasi yangu ya kufanya kazi ya filamu. Ya, kwa kuimba usitegemee ndugu yangu. Wewe mwangalie Diamond tu. Ni yoyote. Yoyote anaweza nikafanya kwa sababu sisi tunaangalia hapo ni riski na tupo kibiashara. Kinachomata zaidi kwenye maisha, kila mtu aache historia katika maisha yake. Si ndio maana yake? Kama nimeweza kushuti na Shaboko, sitaweza kushuti na Shilole. Sitoshindwa. Kama Shaboko nimeweza, kwa nini nishindwe kwa Shilole jamani?
Kwa sini ile ya labda unapewa sini labda ya mapenzi kwa mfano, act like vipi vile gani?
Sasa director akipanga kitu kimepangwa, nitakifanya kutokana na director alichokifanya. Kama director Karunde kasema mimi nitakataa vipi sasa? Yeah.
Kaka.
Oh, kuna watu watajiuliza why anazungumziwa sana Shilole. Wajiulize tu kwamba kwenye maisha usiangalie mabaya, kumbuke hata yale mema hata matatu. Kwa mimi nayakumbuka yaliokuwepo matatu. Kwa sababu nafasi iliyotolewa nimepiga mahesabu, nikimwangalia Gigi sidhani kama ataweza. Nikimwangalia Ambalulu sidhani kama ataweza. Lakini walijiuliza pia why Shilole, nikasema Shilole yenyewe mnajua status yake the way jinsi alivyo long time before mimi ameanza kufanya hizi kazi. Yeah, ndio maana nikamsuggest yeye. Yeah.
Bro.
Yake na naomba sana Mwenyezi Mungu inshallah wadumishe. Na likija jambo la biashara nitafanya naye biashara kwa sababu si mimi ninamtaka. Ni hao waliokuwa nyuma wanamhitaji. Kwa hao waliokuwa nyuma ndio wanaweza kutukutanisha sisi kwenye masuala ya kazi, si mahusiano. Yeah.
Swali lingine. Wakati umeposti kuhusiana na hii page, kuna kipande ambacho uliimbwa wewe direct ilikugusa wewe. Inaonekana yaani kwanza hujawahi kukiongelea. Nataka kujua kile kipande ulikipokea vipi?
Of course. Cha Stamina na Roma. Labda niwaambie Stamina na Roma ni ushemeji ya ufi, ni mashemeji zangu. Na mara mwisho sana nilipopost Roma alinipigia kwenye namba yake ya Marekani WhatsApp, nimeongea naye. Nimekiweka vile, unajua kuna watu wengi ambao wanapita pita katika mahusiano ya watu tofauti tofauti. Tunaaminika kwamba sisi hatuwezi kufanya chochote. Never my life. Kwenye maisha unapojitengenezea chochote. I wish umetembea na naweza nikasema sasa kwamba hakimu, mtu wa social media, TV, chochote. Kwa hiyo nilibahatika kupita huko, lakini nilijitengenezea nafasi yangu kama hii ambayo naipambania. Na napambania kombe ndugu yangu kwamba nioneshe wanaume tunaweza. Sijui labda kwa mwenzangu kama ataweza kama mimi.
Sawa.
Yeah.
Chai.
Chaga OG.
Mimi kwanza nikupongeze ndugu yangu Uchebe kwa hii ambayo umekuja.
Shukrani sana, shukrani sana. Yeah.
Mimi swali langu ni moja. Shilole ex wako amekuwa apungue mdomoni mwako, umekuwa ukimtaja sana mara kwa mara kwenye issue zako, kwenye mambo yako. Tofauti na yeye ambavyo amekuwa sio mtu wa kukutaja sana au kukuzungumzia sana. Na hivi karibuni tuliona ambaye alikuwa ni ex wake Nuhu Mziwanda alifanya interview kupitia Audiomack na Liomi, aliconfirm yeye kwamba yeye bado ana chembe chembe za mapenzi na hisia kwa Shilole, kwa sababu naye amekuwa akimtaja taja sana kwenye mitandao ya kijamii, na kwako imekuwa hivyo hivyo.
Yeah.
Pengine labda utuambie hapa umma na Watanzania, Shilole amekuwa kunguru kwenye mdomo wako, mara nyingi umekuwa ukimtaja, pengine labda kuna chembe chembe za mapenzi na wewe kwako zimebaki kama kwa ex mwenzio.
Okay. I know. Labda nikueleweshe kitu kimoja mdogo wangu. Mi almuslim Muislam naitwa Ashraf. You know what I'm saying? Na kitu ambacho katika dini yangu na respect sana, ananitoa hapa kunipeleka sehemu nyingine. Si kwamba ni mlemavu, napambana na project zangu, lakini waliosimama wote hawa, hao unaona mmoja wapo ni wewe. Usingenifahamu pasipokuwa yule Trump. Si ndivyo? Kwa hiyo najaribu kujua sana thamani yangu the way nilivyopita kwake. Na ndio maana mara nyingi ninapopataka deal kama ile kupata riski, sitoshindwa kumzungumzia mazuri. Sawa? Na nikupe mfano hai. Mimi sio kama Makonde kwamba mtu aliyenitoa naanza kumsema vibaya, siwezi katika maisha yangu. Yaani ni hivyo yani. Ni lazima nimpe nafasi yake ambayo amenifahamu kufika hapa. Ya kama anapata nafasi kwa nasibu. Au unasemaje ndugu yangu? Basi inshallah.
Haya, maswali matatu hapo jamani, fast fast ya mwisho. Hey brother.
Mimi naitwa Kwanto. Mimi ninavyoamini na ninavyojua kwamba wapenzi hawaachani, huwa wanakuwa marafiki tu. Sasa huoni kitendo cha wewe kuwa na mashavu na Shilole itatengeneza picha ya kwamba wewe unahitaji kujirudisha kwake?
Huo ni mtazamo wa watu. Unajua kwenye maisha ukiposti kitu kama kwenye comment pale, ukiziangalia comment nyingi si nzuri, si ndivyo eh? Lakini kuna sehemu inabidi ujue maamuzi yako. Mimi na maamuzi yangu na ndio maana sija kumzungumzia vibaya na sija kumkusha kumtaja kwa sababu narudia tena, amenifikisha hapa nilipo. Sasa wewe ni wewe, sasa ukichukulia tofauti kwamba sijui nitaonekana vipi, I don't care. Lakini mimi nafasi yangu ndio hiyo, lazima nimshukuru, sitoacha kumshukuru mpaka nakufa.
Haya brother hapo,
Uchebe, tumeongelea mengi Shilole, lakini pia turudi kwenye upande wa mkataba wako wewe na Star Times. Tunaamini kama vile ni chini ya mtu tamthilia ya kwanza kukamilisha, lakini je, tutegemee kuna mengine mengi ambayo yataendelea kama sehemu nyingine na tamthilia nyingine?
Of course tamthilia zingine nazo zinafanya vizuri na zinafahamika. Mkataba wangu nimeupitia vizuri. Sawa, nimeupitia vizuri na nimeusoma vizuri kwa umakini, ndio maana niko hapa. Ikitokea dili nyingine tofauti na hapa, meneja yangu yupo, watu wangu wapo, wana confirm na nafasi zipo. Kwa hiyo nafasi iko wazi, mkataba wangu upo. Hata yoyote pia na mkataba na mimi anataka kufanya kazi kwenye tamthilia, management yangu inazungumza naye.
Swali moja la mwisho wapenzi. Hey.
Dada.
Karibu dada.
Okay. Uchebe Baba Levo ni mtu ambaye umekuwa ukikwaza sana kwa vitu vizuri umekuwa mitandaoni katika majengo. Je, wewe unaona ni sahihi kweli katika watu wa kuwaweka nafasi kama hiyo mweke Baba Levo ambaye uelewano muda mwingine unakuta sio mzuri? Kwa nini umemweka?
Tutaelewana kwenye sini humo humo. Unajua kuna mtu amegombana na mtu amuongee, lakini mkutana kwenye sini, wenyewe mtacheka, mtaongea. Kwa Baba Levo nitaongea naye humo humo kwenye sini.